Young Africans wamekwisha kutangaza jezi zao na zinapatikana kwenye maduka ya GSM. Huyo hapa, kumbuka kwamba ndo mdhabuni wao kwa upande wa jezi. Unaona eh? Sasa kumekuwa na maoni mseto kuhusiana na jezi mpya ambazo Young Africans wamezitangaza. Wengine wanasema kwamba Sheria Ngowi huyu ambaye alikuwa ni designer wao kwa upande wa jezi ameondoka na ujuzi wake, kwa maana kwamba hizo jezi bwana hazina tofauti kabisa na msimu uliopita, hasa ile jezi ya njano, achana na ile jezi ya kijani pamoja na ile yenye rangi kama nyeusi fulani hivi, si ndio? Bana, baadhi ya watu wanasema kwamba jezi za Young Africans hazijaonesha kitu kipya zaidi. Zaidi na zaidi unaona pia kitu ambacho wao wanaona ni kipya ni kuweka maandishi ya tarehe ambayo Simba hawakutokea uwanjani kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo ndio hiyo ilikuja ikazalisha misemo ya tunacheza hatuchezi ng'o na vitu kama hivyo hapo. Basi Young Africans wanaona kwamba wamefanya ubunifu wa hali ya juu zaidi. Maoni ni mseto, wapo wanaosema jezi ni nzuri, zimekaa mkao na vitu kama hivyo. Basi nami nikatamani sana wewe ambaye unakuwa unafuatilia uweze kunijuza wewe umezionaje jezi za Young Africans? Sheria Ngowi ameondoka na ubunifu wake au unaona kwamba ubunifu umeongezeka zaidi? Tambua wazi kwamba Young Africans wametambulisha jezi ambazo zitatumika kwenye mechi za nyumbani, hali kadhalika mechi za ugenini, hali kadhalika jezi ambayo itatumika kwenye upande wa mazoezi ya wachezaji. Na nikwambie pia Young Africans wanakwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hizo ndo jezi ambazo watakapokuwa kwenye mechi za ugenini watazitumia hizo jezi zao mpya. Yote kwa yote ni kwamba mpaka hivi sasa Young Africans mashabiki wake wameendelea kununua jezi. Kama mnavyojua kwamba haya mambo ya Simba na Yanga bwana mambo ni mengi kweli kweli. Wapo watu ambao masuala ya rangi, masuala ya design wao sio habari zao. Kikubwa ni kwamba wameisupport club yao kwenye shughuli yake, basi mambo yanakuwa superb kabisa. Lakini sio mbaya kupata mtazamo wako pia mtazamaji. Wewe unaonaje uzi wa Young Africans umekupendeza ama unaona kwamba kuna namna ambavyo wanazidi mwaka huu kama wameanguka hivi, wameangukia poa na nini? Weka maoni yako hapo chini na mimi ujumbe wako nitakuwa nausoma, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Lengo langu ni kujua tu mtazamo wako. Wewe unaonaje uzi? Ili mambo yawe vyema zaidi.